Naitwa Dora Urio, ni mhamasishaji wa nishati safi kutoka shirika la nishati la maendeleo TATEDO na SESCOM. Niko hapa leo kwa kuelezea kuhusu uhamasishaji wa nishati safi. Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na MEXI na shirika la maendeleo ya UK linafanya kampeni kuhusu kupika Pika Smart. Kwa hiyo tuko hapa Mwanza kwa ajili ya kampeni hiyo kuhakikisha wananchi wote wa Mwanza wamepata elimu ya kupika smart na ili waweze kutumia vifaa ambavyo vimeboreshwa na ambavyo vinatumia nishati safi, kwa sababu 80% ya Watanzania wanatakiwa watumie nishati safi. Kwa sasa hivi ni 20% tu ya Watanzania wanatumia nishati safi. Kwa hiyo kampeni ambayo tunaifanya, tunaamini tutafika na tutamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kauli mbiu ya nishati safi kwa wote, kwa sababu tumeangalia watu wanatumia labda kuni na mkaa bila kujua madhara, lakini mtu anapokaa jikoni kupika kwa kutumia kuni au mkaa, anavuta ule moshi, madhara yake anapata matatizo ya kifua na pia unapanua kifua. Na pia tunataka watu waelewe zaidi kwamba ile hewa ya carbon monoxide wanayovuta kwamba ni madhara. Na katika juhudi za kuhamasisha hivyo, tunaweza kuambia watu faida za kutumia hizi nishati ambazo zimeboreshwa, kwa sababu linazuia mtu kuvuta ile hewa chafu na pia linazuia uharibifu wa mazingira, kwa sababu watu wakiendelea kutumia kuni na mkaa, tunaendelea kuharibu ule uoto wetu wa asili, na pia tutaendelea kupata yale matatizo ya tabia ya nchi ambayo sasa tunataka yatokomee.
Kwa majina naitwa Skola Gabriel, nauza samaki pia nakaanga dagaa mwaloni kwa Kishimba, nakaanga dagaa kwa kutumia kuni, lakini maana majiko hapa wameleta, kwa sababu kuni tunapata changamoto ya moshi, saa nyingine haziwaki, tunapata mioshi wewe, tunaumia mpaka macho. Sasa nikipata hiyo jiko naweza nikapona mioshi, nikapumzika mioshi angalau, alafu nikanga kwa urahisi.
Mimi naitwa Amina Jumanne, ni mkazi wa Bwerubima. Nashukuru sana kwa kutuletea hiki mlicho kuja kutuelimisha, lakini pia nilikuwa naiomba serikali tusaidie sisi kama kina mama kwa nishati hii tunaotumia si salama kwenye afya yetu. Nilikuwa naomba itusaidie kutuletea majiko haya ili na sisi tuweze kutumia nishati iliyo safi na salama.
Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo kwenye kutumia nishati ambayo si safi na salama?
Changamoto ni nyingi, ila naweza nikataja hata mbili. Ya kwanza mkaa upatikanaji wake sasa hivi ni bei ghali. Tunaupata kwa bei ghali sana. Cha pili, katika biashara yetu hata kupikia unaweza ukajikuta umetumia mkaa mwingi, na saa nyingine kipato chako unachoingiza kisifikie gharama. Inabidi uende ukakope kwa muuzaji ili uweze kukidhi mahitaji yako ya siku hiyo. Lakini tunaiomba sana serikali itusaidie kutusambazia majiko haya, na sisi tutashukuru.
Kwa mfano ukiweka shilingi 1000 ni hela ambayo hauimalizi kwa siku, umeelewa eh? Kwa mfano unapika makande kwa lisali moja yanatumia shilingi 200 tu, makande yako tayari, na umepika makande, umefunika, umeendelea na shughuli zako, hujakaa hapo, hujapoteza muda. Kwa hiyo ukija jiko lenyewe lina uwezo wa kupika lenyewe, likimaliza kupika linatoka kwenye jiko linageuka linakuwa hotpot, linavuta ile joto lililotengeneza na linaendelea kupasha kile chakula. Kwa hiyo ukibandika chakula unatakiwa uondoke. Na jiko letu limetengenezwa kwa ubora mkubwa kwa sababu lina vizuia hatari. Kwa hiyo na lina sensa. Kwa hiyo hata kama umeliacha linapika, umeme ukaongezeka ukapungua, jiko linazima na kuwaka. Na hata kama unapika, mtoto mdogo akienda pale hawezi kupata madhara. Jiko halikuruhusu kufanya kitu chochote kabla ya kumaliza kupika.
Kiukweli kabisa mimi kwa majina naitwa Yudas Pius Hume, ni mwenyekiti wa mtaa Medical Research, na kimsingi mpaka sasa hivi walio wengi walikuwa hawana elimu juu ya nishati, lakini kwa ujio wenu mmetuletea kitu kizuri, na napenda kuishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiki anachokifanya ni kitu chema ambacho kwetu sisi kinatupunguzia gharama ya maisha, hasa wakati wa nyuma tulikuwa tunatumia kuni na mkaa, lakini kwa ujio huu utaenda kutupunguzia gharama ya maisha.